Lakini mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Yerusalemu hata Samaria na hata mwisho wa nchi. Maneno hayo alisema Yesu Kristo mwenyewe kabla ya kupaa kwenda mbinguni, akiwapa ahadi wale wanafunzi wake. Na siku ya leo tunaadhimisha ile siku ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu alilishukia kanisa katika jiji lile la Yerusalemu. Karibu ewe ndugu mtazamaji, tukatazame kile kitu ambacho tumejifunza siku ya leo tukiwa hapa FPCT Sangasanga Morogoro.
Tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu awe ndani yako. Jamani amina. Jamani amina. Roho Mtakatifu akija ndani yako, mabadiliko yanakuwepo. Roho Mtakatifu akija ndani yako, anakupa unyenyekevu, anakupa hekima, anakupa busara. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Leo tuna jengo zuri kama hili, jengo la bloko. Jamani, haleluya. Kumbukumbu ya mwisho wa kanisa. Matendo ya Mitume 2:1-3. Soma liye papa. Matendo 2:1-3.
Matendo 2:1-3
1-3.
anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwa wote mahali pamoja.
walikuwa wote mahali pamoja kama hapa. Jamani, haleluya. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja kama tulivyo siku ya leo hapa.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Kukaja ghafla upepo kama ndimi utokaye juu.
uvumi kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Asante sana. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Yesu amekwisha kupaa kwenda mbinguni. Na mkae tu. Amekwisha kupaa kwenda mbinguni. Lakini Yesu kabla hajaondoka aliwaambia msifanyeje? Msitoke Yerusalemu mpaka mtakapofanya jamani, mtakapopokea nguvu. Na walikuwa Yerusalemu pale, wako kwenye nyumba wamekusanyika. Wametii agizo la nani jamani? La Yesu. Kina Petro bado hawajawa na nguvu. Kina Petro bado ni waoga waoga. Kina Petro bado wana mambo ya kidunia. Kina Petro bado wana mambo ambayo bado hayawezekani. Wanafunzi wale wa Yesu bado wana vitu mbalimbali, wana majonzi na masikitiko. Yesu ameondoka kwenda mbinguni, lakini Biblia inasema akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu mpya. Jamani, haleluya! Yesu Kristo wakati alipaa kwenda mbinguni, wale wanafunzi wakiwa wamejaa katika ile nyumba. Ilipofika siku ya Pentekoste, baada ya siku 50, Yesu amefufuka, Yesu ameondoka. Biblia inasema kwamba walipokuwa mwendao, kukaja upepo kama ndimi, wale wote waliokuwa kwenye nyumba ile wakajazwa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Walipojazwa Roho Mtakatifu, matokeo tunayaona. Soma mstari wa chini pale. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tunaona matokeo mapya.
Mstari wa 4 anasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa,
Watu watakatifu walikuwa wamekaa pale Yerusalemu.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Mataifa mbalimbali chini ya mbingu wamekusanyika pale, kama tulivyo hapa leo. Tuna Waluguru, tuna Waha, tuna Wanyakyusa, tuna watu wa Songea, tuna watu mbalimbali. Wote walikuwa wamekusanyika pale, watu wa mataifa mbalimbali.
6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Yaani watu wakiwa pale wanashangaa, mimi ni mtu labda wa Kigoma, ninazungumza lugha ya Songea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yaani Mgogo anaongea Kiingereza. Wakastaajabu sana, wakashangaa sana Mungu aliyofanya, Mungu wa ajabu, Mungu wa miujiza.
Mungu wa mabadiliko, Mungu awezaye kufanya jambo lolote kwa makusudi yake.
7. Wakashangaa wote wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Hao watu wasemao si wa Galilaya, yaani maana yake kwamba hawa si Wahehe, wanaongea lugha ya huku.
8. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje sisi kusikia lugha yetu tuliyofanya pendwa, tuliyozaliwa nayo? Nampenda Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu anajua lugha zote. Piga Mungu makofi. Mungu ni wote wenye jamani, wenye mwili. Mungu ni wa kila mmoja. Mungu hana upendeleo. Jamani, haleluya. Mungu hana ukabila. Mungu hana chote, ni Mungu na watu wenye mwili. Mungu anapenda makabila yote. Mungu anapenda watu wa aina mbalimbali. Na ndio maana Roho Mtakatifu alivyoshuka hakuangalia makabila fulani, hakuangalia watu mbalimbali. Yeye aliingia kwa kila mmoja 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 mmoja, na alipoingia kwa kila mmoja, Roho Mtakatifu akawahudumia watu wote waliokuwepo mahali pale. Wakasikia watu habari zao kwamba nashangaa kusikia watu wanaongea lugha yangu. Jamani, haleluya. Na ndio maana tunapookoka tuko kanisani, hatuna mtu mwingine yoyote. Kanisa anaweza kaingia, makabila yote yanaweza kaingia. Pentekoste maana yake ni kubadili maisha mapya ya mtu. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya mtu, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Na ndio maana kusikia Pentekoste maana yake ni nini? Pentekoste maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana tofauti na dini zingine, sisi tunaposema mimi ni Mpentekoste maana yake nini? Wewe ni Mpentekoste kwa sababu umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi. Mimi nakumbuka nilipokuwa nimeokoka, nikawa nasikia watu wanasema hivi ujazo wa Mtakatifu umekaa namna gani? Au ni watu special, au ni watumishi? Lakini Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, siku nilipojazwa nakumbuka nilifurika mpaka asubuhi mpaka jioni. Natamani kuendelea. Jamani, haleluya. Anasema wanafunzi walikuwa wameungana pamoja kwenye nyumba moja wakisubiri jambo muhimu. Wanafunzi walikuwa wakikaa kwa nyumba pamoja wakisubiri jambo muhimu. Jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni kujazwa Roho Mtakatifu. Natamani kanisa hili Roho Mtakatifu afurike. Jamani, haleluya. Afurike kwa baba, afurike kwa mama, afurike kwa vijana, afurike kwa wazee, afurike kwa watu wote. Roho Mtakatifu akifurika, kanisa linabadilika, watu wanabadilika. Hii Sangasanga tukiwa tumejazwa Roho itageuka, watu watamwendea Yesu, watu wataokoka, watu wataponya magonjwa, watu watafunguliwa. Kuna watu wana mateso, wana magonjwa ambayo yanawatesa kwa miaka mingi, wengine magonjwa ya kiukoo, magonjwa ya kikabila, magonjwa mbalimbali. Roho Mtakatifu akifurika, tutawaendea watu wamwelewe Yesu, wabadilike. Jamani, haleluya. Walipojaa Roho Mtakatifu, Petro akasimama akaanza kuhubiri, akawaambia ni asubuhi na mapema, hatujalewa pombe, hatujachanganyikiwa, lakini iko nguvu tokayo juu. Haleluya. Roho Mtakatifu akaanza kuambia, akaanza kuwapa historia jinsi ambavyo baba zao walifanya maajabu, wakaokoka siku moja watu 3,000. Ndio kazi ya Pentecost.
Amen.
Watu wanapojaa Roho Mtakatifu wanakwenda kushuhudia Injili, wanakwenda kuhubiri Injili, wanawafikia watu ambao hawajafanya pendo, hawajafikia. Natamani kila mmoja aliyoko hapa ajae Roho Mtakatifu, akija Roho Mtakatifu apae roho injili kwenda nyumba kwa nyumba. Morogoro bado, Tanzania bado inamhitaji Yesu. Ni nani atakaye kwenda? Ni mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yake. Atawafikia watu hawajafikia. Atakwenda kilabuni kwenda kuhubiri habari njema, atakwenda Japana kwenda kuhubiri njema, atakwenda mahali popote kwenda kuhubiri njema. Leo tuna watu wana vikao vingi, wana mambo mengi. Nataka nikwambie tuachane mambo mengine, tuhubiri Injili, watu waokoke, watu wamjue Yesu. Jamani, haleluya. Dunia imechanganyikiwa.
Dunia haina majibu. Familia zinaparanganyika. Jamani, haleluya. Vijana wamekata tamaa. Watu hawana mwelekeo. Watu hawajui waende wapi. Ni sisi tujawe Roho Mtakatifu tukawaambia habari njema, tukawape tumaini. Watu wanajinyonga ovyo ovyo, maisha yanakuwa ni magumu. Wanaona majibu ni kujinyonga. Ni wewe na mimi, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yetu, tutakwenda kuwafungua watu walionewa na Ibilisi. Jamani, amina. Jamani, amina. Anasema upepo ulivuma. Upepo ulikuwa ni nguvu mpya. Haleluya. Upepo ulikuwa ni nguvu mpya iliyoshuka, sio kwa ya kawaida. Kuna vitu vitatu Mungu anavitumia vyenye nguvu duniani. Kuna upepo, kuna moto na kwa nini? Na maji. Vitu vikubwa duniani. Kuna nini jamani? Pepo, alafu kuna nini? Na moto, alafu kuna nini? Na maji. Hivyo vitu vitatu vina nguvu duniani. Hapa tulipo hapa, Mungu akiachilia mvua inaweza kusafisha kijiji chote. Sinaweza watakatifu? Inawezekana. Mto fulani ulifurika ukahamisha kijiji. Mambeba ikahamisha kijiji, wakahama wote. Ilifagia ukabaki kweupe. Hiyo ni nguvu. Lakini upepo unaweza kaja ukaanzua nyumba zote. Mungu anatumia upepo, nguvu mpya. Jamani, haleluya. Nguvu mpya. Kitabu cha Zaburi 18 mlango wa 42. Nguvu mpya. Upepo uliwakilisha, upepo ulikuwa ni nguvu mpya imeingia. Na Petro alikuwa wogawoga, wanatembea na panga kiunoni, lakini imekuja nguvu mpya. Zaburi 18 mlango wa 42. Napitia kufungua Isaya 11:15.
Zaburi 18 inasema, nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo,
Aha. Ikawaponda kama vuni mbele ya nija mbele ya upepo,
nikawatupa nje kama matope ya njiani.
ikawatupa nje kama matope ya njiani. Hiyo ndiyo nguvu ya upepo. Rudia tena hapo.
Anasema nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo,
Nikawaponda kama vumbi mbele ya nini jamani? Mbele ya upepo. Upepo na nguvu.
nikawatupa nje kama matope ya njiani.
Yaani upepo una nguvu. Upepo una uwezo wa kufanya jambo lolote. Mungu akatumia ukaja upepo, yani nguvu mpya ya Mungu aliye hai, kubadilisha hali ya hewa, kuondoa woga na mashaka. Jamani, haleluya. Kuondoa mashaka, kudhihirisha nguvu zake Mungu, kwamba Mungu ana nguvu kuliko nguvu za kibinadamu. Wanadamu wana nguvu, wanadamu wana nini, lakini Mungu ana uwezo na nguvu. Na ni Roho Mtakatifu akaa ndani yako, unafanya mambo makubwa ambayo hujawahi fanya toka uzaliwe. Jamani, haleluya. Nataka niwatie moyo asubuhi ya leo. Wewe ulioko hapa, tamani kujaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakushindia, atakata kata kiu yote. Hata kama ulikuwa unavuta sigara, unavuta bangi, ulikuwa unavuta vitu mbalimbali, Yesu akiingia, Roho Mtakatifu akajaa, anaondoa kila kitu, takataka zote anaondoa. Jamani, haleluya. Anakupa ujasiri mpya, anakupa kuhubiri. Mimi nimefurahi kusikia hapa kwamba inakuja kwaya kuja kuhubiri mahali hapa. Pigeni Mungu makofi. Fanya mikutano, watu wataokoka, watu watamjia Yesu. Maombi, tunamtaka Bwana ni jamani na nguvu zake. Jamani, haleluya. Hivi tulivyo hatutakuwa hivi mwakani. Wangapi wanaungana na mimi? Pige Mungu makofi, haleluya. Wakati nimekaa hapa nikawa na furaha, naona kwaya zinavyoimba, viongozi wanavyofanya, viongozi mbalimbali. Nataka nawe kuna Mungu atafanya mabadiliko. Jamani, haleluya. Wewe umekuja kuweka msingi. Wako watu kila kona wapo, wako Mzumbe, wako Sangasanga, wako kila kona. Roho Mtakatifu atawaleta hapa, watamtumikia Mungu hapa. Jamani, haleluya.
Watakuwa waimbaji, watakuwa wahubiri, watakuwa mitume, watakuwa manabii, watapeleka habari njema, maana Roho ya Mungu iko ndani yao, inafanya kazi, inatenda kazi. Mchungaji wangu simama imara. Mama mchungaji simama imara. Kuna wakati mimi nakumbuka wakati mchungaji wangu anaanza kazi ya Mungu, tunakaa kwenye mabenchi, anadondoka chini, mnahubiri, nasikia upepo unapita pa, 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 mabati. Leo kuna kanisa kubwa. Nataka niwatie moyo mlioko hapa. Mungu yuko hapa, atawaleta kila kona ya Tanzania, watakuja kusali hapa. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema upepo una nguvu. Hii ni nguvu ya upepo, manake ni nguvu mpya ya Roho Mtakatifu. Ilipoingia wale wanafunzi wengine wakafurika, ile nguvu ikatembea, wakaokoka watu wangapi jamani? 3,000. Wakamjia Yesu, wakamwendea Yesu. Na sisi tunataka mji huu tuuteke kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu itembee kila kona, watu wamjue Yesu, watu waokolewe, Waluguru waokoke, Wamanyema waokoke, Wapogoro waokoke, halimu watu waokoke, makabila yote yaokoke, yamjue Yesu wa mbinguni ali hai. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu alipojaa, siku moja mimi nikiwa jioni kwa chakula cha jioni, mama mmoja akahubiri, tumemaliza chakula. Alipohubiri pale nimekaa nimetulia, akasema nani anayekubali kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Nikasikia rohoni pa, kanyosha mikono nikampokea Yesu. Wakaniombea pale pale. Toka nilivyookoka mpaka leo ninamshukuru Mungu kwa neema yake, nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, Roho Mtakatifu ambaye alishuka siku ya Pentekoste na leo yuko hapa. Tamani kujaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya kijana, utaona dhambi kama kinyesi. Jamani, amina. Leo tuna watu wengi kwa makanisa wajajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, na kutana ni vimbea vimbea, visengenyaji, vina maneno mengi, havijajaa Roho Mtakatifu, haviogopi watumishi, haviogopi chochote. Anatoka kanisani anafanya mambo ya ajabu kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haiko ndani yao, haitendi kazi. Roho Mtakatifu akijaa, haleluya, unaona dhambi kama kinyesi, unaona dhambi haifai. Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani ya kanisa, wataleta wagonjwa kwenye machela, watafunguliwa, wataleta wagonjwa watawekwa huru. Haleluya jamani, amina. Yesu Kristo akasema, sitawaacha yatima, sitawaacha kama mlivyo. Yawezekana mko hapa, wengine mmekata tamaa, wengine mmevunjika moyo, wengine hamuelewi. Roho Mtakatifu yuko hapa, atakusaidia, atakushindia, atakuwezesha. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Roho Mtakatifu, Agano Jipya. Roho Mtakatifu ni nguvu mpya ndani ya maisha yetu. Agano Jipya, Roho Mtakatifu ni nguvu yetu. Watu wa Agano la Kale hawakujaa watu wote Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikaa juu ya viongozi. Lakini Yesu Kristo alipokuja, Roho Mtakatifu anajaa kwa kila aliyemwamini Yesu. Roho Mtakatifu anaingia na anafanya makao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu mpya. Haleluya. Tamani nguvu mpya. Tamani mabadiliko. Tamani Roho Mtakatifu akuongoze. Waimbaji, Roho Mtakatifu aongoze. Wainjilisti, Roho Mtakatifu aongoze. Watoto waongoze. Gari haiwezi kutembea bila mafuta. Gari haiwezi kutembea, ile guta iko pale nje haiwezi kutembea, itafikia, inaweza kutembea bila mafuta? Inaweza kutembea bila oil? Haiwezekani. Lazima ijaze mafuta. Kishajaza mafuta inaweza kutembea. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anakusaidia, anakupa hekima, anakupa busara, anakuongoza hata namna ya kuwa na uchumi, kwamba uchumi huu nitamtumikia Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukiwa tajiri, unatamani kumtumikia Mungu na fedha zako. Jamani, haleluya. Unafanya mambo mazuri.
Wengine wakipata hela ndio wanachanganyikiwa kabisa, naongeza mke watatu mpaka watano, badala ya kumtumikia nani wapendwa? Mungu mwenye uweza. Nimefurahi ninapoona kanisa zuri kama hili. Hii kijiji miaka ya zamani hakikuwa kijiji. Walikuwa wanakaa mpaka majambazi miaka ya zamani sana. Lakini leo nimeshangaa toka ilijenga kanisa mpaka nimeona mahali pa kuoshea magari yapo. Naomba tumpigie Mungu makofi. Nuru imeanza kuonekana kila kona. Maendeleo yanaanza kuyaona. Haya mabonde yote walikuwa walimi mpunga. Leo tulivyoomba hapa, mashamba yameanza kuonekana hapa, mipunga inaanza kuiva hapa. Simpe Mungu makofi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Maduka nimeona kila kona, maana yake wachawi wanaanza kukimbia baada ya mmoja mmoja, wengine wanamjia Yesu ali hai. Roho Mtakatifu ni nguvu mpya. Mathayo 14:23.
Mathayo 14:23. Naye alipokwisha kuaga makutano,
Na alipokwisha kuaga makutano,
alipanda mlimani faragani
alipanda milimani faragani kwenda kuomba.
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake.
Na kulipokuwa jioni alikuwepo huko peke yake.
24 anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
Ndio.
kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Wenye nguvu. Endelea.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ndio. Yesu alikuwa anatembea kwa miguu. Roho Mtakatifu anamuongoza, anatembea kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe.
Yaani watu hawaamini mwanadamu kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ana uwezo kuliko mnavyoweza kufikiri. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anafanya wapendwa, yanawezekana. Kuna magonjwa ambayo yameshindikana, Mungu anaweza. Wanamuona Mungu anatembea juu ya maji. Kwa kibinadamu haiwezekani. Hakuna mwanasayansi anaweza kufanya mchezo kama huo. Wewe mwanangu, umesoma sayansi? Umewahi kusoma kwamba utembee juu ya maji usizame? Haiwezekani. Wanasema hata maiti mtu akifa akidumbukia kwenye maji, ili afanye kweli lazima kwanza afe ndo alee juu ya nini jamani? Juu ya maji. Uhai kwanza utoke. Lakini mwanaume Yesu anatembea juu ya maji. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anatembea juu ya maji. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu anaweza kafanya mambo makubwa kuliko vile unavyowaza na kufikiri. Mungu wetu ni moto wao, ni nguvu mpya. Mungu anapokuwa ndani yetu hakuna awezaye kuishi mwingine. Duniani kuna wafalme wangapi jamani? Kuna falme kuu ngapi jamani? Mbili. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme na jamani wa shetani. Manake moto wa Mungu ni moto ulao. Manake Mungu anapokaa ndani ya moyo mtu hakuna imani nyingine inaweza kaingia. Hakuna roho nyingine inaweza kaingia, maana Mungu wetu ni moto ni jamani, moto ulao. Lakini pia moto wa Kipentekoste ujae ndani yako. Matendo ya Mitume 2:37, moto wa Kipentekoste. Pentekoste, ukiokoka Mpentekoste, tamani kujawa na Roho Mtakatifu, sio Mpentekoste wa jina. Pentekoste upo upo, ueleweki eleweki. Pentekoste jaa Roho Mtakatifu.
Matendo 2:37 inasema, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao,
Waliposikia hayo wakachoma mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tufanyeje ndugu zetu? Manake moto wa Mungu tayari umewaka. Jamani, haleluya. Tutakapojaa hapa, Sangasanga yote itamgeukia Yesu. Dunia nzima tutahubiri Injili, habari njema itafika kila mahali. Wakachoma mioyo yao baada ya kusikia maneno ya Petro.
Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe
Tubuni mkafanye jamani.
Kazi ya Upentekoste ni kuwahubiri watu habari njema. Roho Mungu akitawala, tubuni mkabatizwe. Natamani vijana wa leo mjae Roho Mtakatifu mkahubiri Injili. Leo tuna watu wanatisha watu, usiwe mchungaji, kwenye uchungaji kuna maskini, kwa hiyo mtu anatia moto. Hapana. Ingia kwenye kazi ya Mungu, fanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Vijana wengi hawataki kuwa wachungaji. Wanaona matatizo, wanaona shida. Pana. Yesu anakutaka wewe ujae Roho Mtakatifu, simame kama Petro, uambie watu tubuni ili mfanye penda. Tubuni.
Anasema tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo
Tubuni mbatize kila mmoja kwa jina la Yesu. Leo tuna watu wahuni wengi duniani wanabandwa kwa jina la Yohana, jina nani? Hakuna jina tuliopewa na damu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu tu peke yake. Maliza baba.
mpate ondoleo la dhambi zenu,
Pate ondoleo dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sifa ya kwanza mtu aliyeokoka ni kubatizwa kwa maji mengi. Sifa ya kwanza kutubu, sifa ya pili kubatizwa, na kisa ya tatu kujazwa ni jamani Roho Mtakatifu. Mtu akwambia ubatizo wa nini bwana? Imeandikwa batizo wa maji mengi, ukabatizwe kwanza. Kwanza kutubu ni jambo la msingi, kisha ukabatizwe, na kisha batizwa ufanye upendwa, ujazwe Roho Mtakatifu. Ndio inaitwa mpendeni jamani Pentekoste. Leo tuna watu wengine hata kwamba mimi nimeokoka tu, hata nikibatizwa maji machache, maji ya nini? Hapana, tubu. Kisha tubu ukabatizwe, kisha ujazwe Roho Mtakatifu. Nitakaye kusaidia kutembea na nguvu mpya, nitakaye kusaidia kuishi maisha ya utauwa.
Kwa kuwa ahadi ni hii, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
Kwa kuwa ahadi hii ni zawadi tumepewa na Mungu kwa ajili yetu na kwani jamani, kwa watoto wetu.
na kwa watu wote walio mbali, na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia maneno mengi mengine mengi sana.
Asante sana. Moto wa Roho Mtakatifu lazima uzalishwe ndani yetu. Moto wa Roho Mtakatifu lazima uzalishwe ndani yetu. Lazima mtu anapookoka uzalishwe, Roho Mtakatifu akae ndani yako. Uzalishwe kwenye moyo wako. Shikilie moyo wako. Ndio maana ukuta mtu kama hajajaa Roho Mtakatifu, Biblia anaisoma kama gazeti ya nini jamani? La msema kweli. Mtu kama hajajaa Roho Mtakatifu, neno la Mungu kwake ni upuuzi. Mtu ambaye hajajaa Roho Mtakatifu hajui chochote. Ndio maana ukuta mtu ameokoka anapiga mke wake ovyo ovyo. Tuliojaa Roho Mtakatifu hatupiki wanawake. Tunajali wanawake zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliookoka upige nani jamani? Upige mke wako. Unawahi vipindi kanisani. Unapenda neno la Mungu, unapenda mikutano. Aliyejaa Roho Mtakatifu, mbali kwake dhambi ni mbali, dhambi ni mwiko. Anamwambia Petro, tubuni mkafanye pendwa, mkabatizwe, na mkisha batizwa mjae nini jamani? Roho Mtakatifu. Wachungaji, fundisheni Roho Mtakatifu. Leo watu wanakwepa kufundisha Roho Mtakatifu, maana wao wenyewe wana makolokolo mengi. Leo wanafundishwa tu pokea fedha, pokea. Kabla kupokea fedha, pokea Roho Mtakatifu. Na hayo mengine mtafanya pendwa, mtazidishiwa. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni moto wa Kipentekoste. Roho Mtakatifu lazima azalishwe ndani yako. Jambo la mwisho, moto wa Roho Mtakatifu kijawa, utakuwa na moto wa uinjilisti. Utawaambia watu habari njema, utawaambia watu habari za Yesu, utatangaza ofisini kwako, utawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Utaombea wagonjwa wenye shida mbalimbali. Kuna watu wana matatizo, kuna watu wana magonjwa, wamekaa vitandani miaka na miaka, wanamtaka Yesu, wanataka na uponyaji. Jamani, haleluya. Dunia nzima tuitengeneze, Tanzania nzima iokoke, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa nini jamani? Kwa mtaa. Huwezi kuhubiri injili kama hujajaa Roho Mtakatifu. Baada ya kusema nayo, naomba tusimame.
Baada ya kusikiliza mhubiri wetu na somo letu zuri la siku ya leo ambalo lilikuwa linasema umuhimu wa Roho Mtakatifu, tukapate kusikiliza washirika wa mahali hapa walikuwa na yapi ya kusema kuhusu somo la siku ya leo.
Majina yangu ninaitwa Salome Fanueli, natokea kanisa la FPCT Sangasanga kwa mchungaji Fanuel Meshak. Katika siku ya leo tumejifunza umuhimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yetu, ni msaidizi. Kwa anatusaidia, anatuongoza katika mambo mengi. Tunapotaka kufanya vitu fulani, Roho Mtakatifu anakuwa ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu.
Mi naitwa Tilas Fanuel, natokea Sangasanga kwa mchungaji Fanuel Meshak. Mi kwa upande wangu Roho Mtakatifu amenisaidia katika kuishi maisha matakatifu. Pia ninakuwa sifanyi dhambi kwa kuwa na Roho Mtakatifu.
Majina yangu naitwa Milka Fanuel, ni mshirika FPCT Sangasanga kwa mchungaji Fanuel Meshak. Mimi Roho Mtakatifu amenisaidia katika maisha yangu binafsi na amenisaidia katika huduma yangu ya uimbaji.
Uongozi wa marais una ukomo, uongozi wa wafalme una ukomo, lakini uongozi wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu kamwe hauna ukomo, daima milele. Basi ndugu yangu mpendwa, mruhusu Roho Mtakatifu akatawale maisha yako yote, naye atakuongoza katika ile kweli ya uzima. Nami sina la ziada kutokea hapa FPCT Sangasanga Morogoro kwa Mchungaji Fanuel. Mungu akubariki sana.